Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni katika eneo la kuosha magari hapa Malimbe jijini Mwanza.
Mimi nipo nafanya kazi ya car wash. Kama ulivyoona nahangaika
Huyo ni Benezeti Jackson, muhitimu wa chuo kikuu cha Mkwawa huko mkoani Iringa. Licha ya kuwa Benezeti ana shahada ya ualimu, lakini kasafiri kutoka mkoani Morogoro hadi jijini Mwanza kuifuata ajira hii ya kuosha magari, na aliyemwajiri ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Sauti.
Kama ulivyoona nahangaika na luka luka. Nimeona nisingeweza kuhangaika kukaa sehemu kupoteza muda kama mnavyosikia wimbi la watu utumiaji wa madawa kulevya.
Benezeti anasema wapo wanamdharau kwa kazi yake anayoifanya, lakini wala hawamtishi kwa kuwa kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Unavyotuona tu pia leo, kwa sababu tunaona car wash, unaweza ukavaa suti bwana, unapiga car wash, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kuna mavazi ambayo unayavaa kama unavyojua perception ya mtu, wanatudharau kwa jinsi tu wanavyoona tumevaa mavazi haya, tupo hivi, lakini hawajui undani wa hichi kitu ni nini.
Athmani Rashidi ndiye mwenyeji wa Benezeti aliyemfundisha kazi hii ya kuosha magari.
Mimi nimemfundisha kazi na sasa hivi tunaendelea kupiga piga kazi. Mshikaji ako vizuri, namuelewa na yeye ananielewa, yani tunaelewana vizuri yani.
Deus John ndiye mmiliki wa mradi huu.
Kwa hiyo nilipokuwa natafuta eneo ndo nikawa nimebahatika pale, nikaongea na wadau, polepole mambo yakaenda. Kwanza kitu kimoja ambacho nataka niongee, yule jamaa kwa anapiga kazi kwa moyo wote, chochote kidogo tunachokipata tunaridhika nacho, maisha yanaenda.
Anthony Mavunde ni naibu waziri anayeshughulika na vijana pamoja na ajira.
Na nitoe rai tu kwa vijana wengine wote nchi nzima kuja na kubuni mawazo kama hayo ambayo yatawasaidia sana kuondokana na lindi la ukosefu wa ajira. Na ni dhahiri ni mfano mkubwa kwa vijana wengine wote nchi nzima kwa namna gani wanaweza kuja na miradi midogo midogo na mikubwa mikubwa ili iweze kuwasaidia.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.